Swala jingine muulizaji anasema, nina ndugu yangu anaishi UK, Glasgow. Kuna wakati mwingine wa Eid wanakula tofauti baina ya Glasgow na England, na yote ni katika UK hiyo hiyo moja. Naam, katika UK hiyo hiyo moja. Anasema kajaribu kuuliza England mwezi wanafuata wapi, kaambiwa wanafuata Islamic Channel na wanasikiliza Saudia. Kajaribu kuulizia Glasgow, hajui wapi wanafuata mwezi. Je, ikifikia Eid al-Hajj ikiwa England wanakula kama leo, wao Glasgow wameambiwa kesho Eid. Je, yeye afuate wapi? Na ikiwa afuate Glasgow anapokaa, je, anaweza kufunga? Na wakati England wanakula Eid vile wao wameambiwa Eid siku ya pili, anaambiwa afuate mashekhe wa ule mji, na bila kufahamu mashekhe hao wanafuata wapi mwezi. Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba ikiwa maeneo kama hayo ambayo mwezi unakaribia kuwa hauonekani daima, basi katika hali kama hiyo wanaweza kufuata uongozi wa Kiislamu uliopo huko, ikiwa wao wanajaribu kufuata moja katika kauli ambazo zinategemewa, basi wakiwafuata, madamu mwezi unakaribia kwamba ni muhali kuonekana, kwa vile daima kuna mawingu, basi wakifuata kauli ya viongozi wao wa Kiislamu itakuwa hawana makosa, kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sawmu yawma tasumun wal-fitru yawma tuftirun wal-adha yawma tudahun. Yani saumu ni siku ile ambayo mnafunga, na kufuturu kwa maana kumaliza saumu ya Ramadhani ni siku ile ambayo mnafuturu, yani siku ambayo mnakula Idi. Na al-adha, yani siku ya kuchinja, siku ya Idi al-adha ni ile siku ambayo mnachinja. Na wenye ilmu wanasema hapa inakusudiwa ikiwa patakuwa pana mawingu, na kwa hiyo watu wakakamilisha mwezi 30, basi hata kama kiuhakika mwezi uliandama siku hiyo, wao watakuwa wamesibu haki, kwa sababu wamefuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ikiwa patakuwa na mawingu hamkuona mwezi, timilizeni 30. Kwa hivyo ile siku ambayo watakuwa wamekamilisha saumu kwa kufuata amri hiyo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio itakuwa mwisho wa saumu, na siku ya pili itakuwa Eid. Na vile vile ikiwa Shaabani hawakuona mwezi kwa sababu ya mawingu, basi wakikamilisha 30, ile siku watakaofunga ndio itakuwa awali ya Ramadhani, kwa vile wamefuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kutimiza siku 30 za Shaabani ikiwa mwezi haukuonekana. Vile vile ikiwa kuchinja mwezi wa Dhulqaada wametimiza 30 kwa vile hawakuona kutokana na mawingu, basi itakuwa siku wanaochinja itakuwa ndio sawa sawa siku ya kuchinja, kwa vile wamefuata vile vile amri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo katika nchi kama hizi ambako mwezi ni vigumu sana kuonekana, na wakafuata viongozi wao ambao wanategemea mojawapo katika kauli za wenye ilmu, itakuwa wao hawana makosa, wamefuata vile vile amri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa kweli mimi sijui masafa yaliyoko baina ya hiyo miji miwili au huko Glasgow na kwingineko England, ikiwa ni masafa makubwa ambayo panaweza pakawa hata pana tofauti ya mwandamo, basi hilo ni jambo ambalo ndivyo linavyotakiwa kisheria. Ikiwa pana tofauti ya mwandamo, kila pahala wafuate mwandamo wake. Na mufti wetu mkuu wa Oman Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa raah ametaja kwamba wanasayansi wa al-falak.
Yani wa ilmu ya astronomy wametaja kwamba kiasi cha masafa ambayo nchi zinaweza zikatofautiana mwandamo ni maili 500. Maili 500, hususan ikiwa nchi moja iko upande wa mashariki na nyingine upande wa magharibi, basi zinaweza zikatofautiana nchi mbili hizo kwa masafa hayo katika mwandamo. Inatosha kwamba Al-Hijaz ambayo iko yani Saudi Arabia na Al-Madina, nakusudia Sham ambayo iko kule, ilikuwa maeneo kama ya Syria na Palestina kwingineko, kama Jordan, ilikuwa tofauti na Al-Hijaz ambayo ndiko iliko Madina, na walikuwa wanatofautiana katika mwandamo baina Sham na Hijaz. Ilikuwa panatokea tofauti ya mwandamo, na kule wanafuata mwandamo wao Sham, na huko Madina wanafuata mwandamo wao, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Kwa hivyo ikiwa pana masafa kama hayo yaliyotajwa, panaweza pakawa pana tofauti ya mwandamo. Na Sheikhina Al-Khalili hafidhahullah wa raa alipoulizwa suala kama hili la watu walioko katika nchi kama Uingereza, ikiwa daima hao ni mwezi, basi amesema kwamba rai iliyokuwa ni karibu mno na usahihi ni kwamba wafuate nchi iliyokuwa chini yao, iliyokuwa iko yani juu ya mstari wa ikweta, lakini kusini mwa nchi yao ambayo unaonekana huko mwezi. Kwa hivyo watazame nchi iliyokuwa karibu nayo, karibu na wao mno kusini kwao, ambayo iko juu ya ikweta, na ambako mwezi unaonekana, wanaweza kufuata mwezi wao. Nchi hiyo ambayo iko juu ya ikweta lakini kusini mwa nchi yao kama Uingereza na kwingineko, nchi zilizokuwa ziko kaskazini mno kutoka ikweta. Ikiwa hilo halikuwezekana kabisa, basi anasema vile vile wanaweza kuchukua hisabu ya falak, yani zile hisabu zinatolewa na hawa watu wa elimu ya astronomy, ikiwa watawabainishia kwamba mwezi kwa mujibu wa hisabu leo utakuwa unaandama kwenu. Kwa hivyo hisabu ambazo wamewafikiana hawa wenye elimu ya falak wote, hapana tofauti baina yao, wakiweza wakiipata hisabu kama hiyo waliofikiana wanafalaki, wanaweza vile vile wakaifuata katika kuuandamisha mwezi. Wallahu aalam.